Natamani RK na Dafa wanielewe sana, maana niko njia panda mno.
Unawaza kitu ambacho hakiwezekani, ila sikuvunji moyo, nakwambia tu.
Hivi Aisha, unatafuta visa au? Maana umekuja bila kupiga simu. Je, kama usingenikuta?
Mi najua upo, ndio maana nimekuja. Sasa shida iko wapi hapa?
Kwa hiyo ni nani yangu? Maana sijakuoa ujue. Wewe ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo leo mimi nimekuwa mpenzi wako eh?
Kuniambia ukweli? Kwa ina maana mimi leo nimekuwa kero kwako, si ndio? Yaani hutaki kunisikiliza wala hutaki kukaa na mimi.
Sina budi bi, naomba uondoke, sawa? Ondoka tafadhali. Asante kwa kunielewa Jafari. Nashukuru sana.
Najua kuna wakati tunapitia magumu sana na tunahitaji kuwa wenyewe. Naelewa hiyo hali.
Bosi, nakuomba tafadhali usinishirikishe kwenye mambo yako yale yale kama ya juzi.
Zena, kwani mimi nimefanya nini jamani? Na mbona hamna kosa lolote nililolifanya?
Nisije kuingia kwenye matatizo kwa sababu yako bure.
Huwezi ingia kwenye matatizo yoyote Zena, niamini mimi. Una bahati mno, maana angekuona.
Melissa, ulifikiri najali basi? Maana anajua kila kitu, anajitoa tu fahamu.
Muhimu kaenda hata hivyo. Haya, kajiandae tuondoke kazini basi.
Oh, sawa. Na wewe unaenda kazini?
Of course, yes.
Okay.
Jafari, pole. Unajua muda umeenda sana.
Zuu, ulitakiwa upumzike, sawa? Kuwa na amani.
Lakini ungenipeleka ndani Jafari.
Nisamehe kwa hilo lakini nilihofia nitapoteza usingizi wako. Sikia, nataka nikuandalie breakfast.
Jafari, usijisumbue sawa? Wewe nenda kamwahi mkeo. Sijasema kwa ubaya. Hii ni kesi ujue, lakini eh?
Hakuna kuniuliza lolote lile, wala usijali.
Nakuelewa, lakini usiwe hivyo Jafari. Unajua wewe ni kijana poa sana eh?
Asante. Hata wewe ni binti poa sana.
Lazima niende kumtafuta Aika. Hii sio sawa kukaa hapa. Namtafutia wapi? Nitajua huko huko.
Sio sawa mimi kukaa hapa mke wangu hayupo.
Di, hebu tulia bwana, muda wa kazi ujue.
Melissa. Naomba japo kidogo basi cha asubuhi. Unajua hata damu haijachemka bado.
Huo ni uloo sasa. Yaani asubuhi tu? Ah, wala umenikosa Di.
Okay, basi hakuna shida. Naweza nikakuuliza swali?
Sio kuhusu Aisha tafadhali, maana sina majibu ya kukupatia.
Hivi Melissa, kwa nini hilo swali huwa unalikwepa sana? Alafu jua unajisahau sana.
Na nini Di?
Sikia Melissa. Unajua vita yako unatakiwa ipeleke kwa Zuu na wala sio kwa Aisha. Unamuonea tu bure Aisha.
Lakini Zuu upo naye wewe ama?
Mimi pale nazuga tu. Na hilo nalijua kabisa Melissa. Sikia Melissa. Vita yako hasa unatakiwa upambane na Zuu. Sawa? Na wala sio Aisha. Maana Jafari jana alikuwepo huko.
Unasema nini? Na umejuaje?
Jana mimi nilikuwepo huko pamoja na Jafari. Lakini Zuu mimi akanifukuza. Jafari nilimwacha na Zuu.
Na kwa nini hukuniambia toka jana Di? Eh? Anyway, naomba kuanzia sasa dili na Zuu, sawa? Mimi nitakulipa pesa yote unayohitaji.
No Melissa. Mimi huko mimi sasa hivi simo kabisa. Wewe deal mwenyewe na Zuu. Mimi sasa hivi ni mpenzi mtazamaji tu. Umenielewa?
Asante sana Jafari. Yaani sijui hata nisemeje mimi.
Sema chochote kile. Mimi ni rafiki yako.
Hapana. Unajua Jafari, nimegundua kitu muhimu sana katika maisha yangu.
Wewe niambie tu, usiwe na shaka wala hofu.
Napata amani sana kuwa na wewe. Natamani kuongea vitu vingi sana. Wewe hujui tu.
Zuu. Usiongee kila kitu. Mimi naelewa. Hauna haja ya kujielezea, sawa?
Lakini na wasiwasi sana juu yako.
Wasiwasi wa nini tena?
Aisha Jafari, usalama wako ni mdogo sana.
Wewe, naomba twende nyumbani Jafari. Twende nyumbani, amka.
Nakuomba utangulie Aisha, sawa?
Kwa nini niende? Yaani kwa nini niende? Nitangulie nyumbani, eh? Hivi wewe mzima kweli wewe? Eh? Yaani mmefanya vyote hapa mjarizika? Mmelala usiku kucha, hamjarizika. Afu unaniambia mimi nitangulie twende nyumbani? Naomba twende. Amka tafadhali, tusije tukavunjiana heshima bure, sitaki. Amka twende nyumbani.
Jafari, si uende. Sitaki vita mimi.
Muone vile. Baada ya kulala naye usiku kucha, Jafari si uende.
Nyauba wewe.
Aisha, nakuheshimu sawa eh? Jafari, naomba uende tafadhali.
Haya, twende nyumbani sasa.
Una bahati sana leo, lakini sijamalizana na wewe, nitarudi hapa. Jafari, kwani mimi nimekukosea nini lakini? Eh?
Hapana mke wangu, ni mimi tu na ujinga wangu.
Kwa nini hujalala jana nyumbani? Eh? Umeniacha mimi na wasiwasi usiku mzima. Kwa nini lakini?
Nisamehe sana mke wangu. Jana mimi sijalala kwa Zuu kama unavyofikiria wewe.
Hujalala kwa Zuu? Kwa nini nimekukuta pale na nguo za jana? Afu unaniambia hujalala pale.
Ni story ndefu sana. Naomba nikikaa chini nikitulia nitakuhadisia.
Haya. Nitafanyaje sasa? Nenda ndani basi ukabadilisha hizo nguo upate kwenda kazini.
Shem, mambo vipi?
Salama tu. Liam, umefuata nini hapa?
Nina shida na Zena mara moja, naomba kaniitie.
Sasa si ungempigia simu?
Yupo ama hayupo?
Liam, unataka nini tena?
Zena, nataka tuongee kidogo.
Tuna kipi cha kuongea mimi na wewe?
Ni muhimu, naomba nisikize tafadhali.
Liam, lazima mimi niende polisi.
Lakini aliyekuwekea sio Zena, ni Melissa.
Lakini mimi sijui Melissa, namjua Zena, ndo alioniletea.
Okay, usifanye hivyo basi, nitakulinda.
Utanilinda na nini sasa? Eh? Na ndoa yangu imeshavunjika.
Mimi nitajitahidi kupambana ili mradi kila kitu kikae sawa basi.
Nakupa siku hizi mbili tu zinakutosha.
Okay. Zena, hasira hasara. Naomba mimi niondoke, maana hukunitaka mimi kabisa hapa.
Usiende tafadhali. Nahitaji msaada wako Liam.
Msaada wangu sio? Kwa kuwa unajua kabisa kwamba nitakusaidia.
Sio hivyo Liam. Nisaidie tafadhali. Nitaenda jela mwenzako.
Na usipoangalia utafungwa. Maana tukio lako amelinasa katika CCTV kamera. Kazi unayo.
Please, nisaidie. Nakuomba.
Okay. Sawa, mimi nitakusaidia. Lakini kwa masharti.
Niko tayari. Please.
Pole sana Nyunzo. Yaani sijui hata nikusaidieje.
Wacha nipotee kwa muda Zuu. Maana hii dunia yote naona kama vile nimebeba kwenye mgongo wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Niliamini kwenye upendo kwamba kila kitu kinawezekana.
Lakini bila kujua kwamba nafsi yangu ile imenisaliti. Zuu, nilikupenda lakini haukunipenda. Alafu pale ambapo mimi nilipopendwa, mimi sikuonesha kupenda. Hii ndo ile wanakwambia hajuri hamali kahani. Na Mwarabu mmoja anakwambia dakatul baba hatta kallamatin falamma kallamatin kallamatin. Nimeshindwa kuona sehemu ambako mimi nilipewa thamani yangu. Yeah, of course amenikimbia. Amenikimbia kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi. Pale tu ambapo nilipojua kosa langu na nikarudisha mapenzi kwake, naye akaamua separate. So, ninajiona ni mtu ambaye nisiokuwa na bahati kwenye hii dunia.
Najisikia vibaya unaposema maneno hayo. Unajua mimi sio fungu lako.
Najua Zuu, na ninaelewa sana. Na ndio maana nataka kujaribu kwenda kuishi maisha mengine. Pengine simanzi yangu itanitoka pale ambapo nitapokuwa mbali na watu ambao naona kwenye mboni za macho yangu. Pengine huko nitapata faraja.
Kwa hiyo unahisi ndo suluhisho?
Mimi nafikiri tutajua kwa huko mbele kwa mbele. Nikuombe tu kitu kimoja Zuu. Na nashukuru sana kwa maisha yako ambao ulionipa na kwa ukaribu ambao ulionipa na kunifariji kwa kipindi kichache hichi. Mungu akubariki sana. Akupe hitaji la moyo wako kama ambalo mimi sasa hivi nalikosa kwenye moyo wangu na kwenye maisha yangu. Daima sitaacha kukukumbuka. Zuu, nyonzo nzindage. Nyonzo nzindage Zuu. Naomba chunga nilichokwambia. Maisha ndio yale yale. Maisha ni kama mkanda uliokatika, hajulikani wapi mbele wapi nyuma. Alafu kwenye mapenzi hakuna komando. Mbona za macho yangu yaliingiwa na giza, sikujua wapi napata mwanga. Naomba ubaki salama. Baki salama. Tutaonana Mungu akipenda. Bye.
Mbona hujaenda kazini? Kuna nini?
Ni makubwa sana mdogo wangu. Yaani hata sijui nianzie wapi mwenzako.
Wewe anzia popote tu dadangu.
Aisha anataka kunishtaki mwenzako.
Lakini wewe ni mfanyakazi ujue, unaogopa nini sasa?
Ana ile video ya CCTV. Unajua nilivyompelekea yale maji na akapatwa na ile hali, kwa anataka kufanya setup kama ni mchezo.
Tutafanyaje hapo dadangu? Maana nachoka mimi mwenzako.
Hadi ukweli ujulikane, nishasota jela muda tu.
Kwa hiyo Liam amekubali au?
Liam amekuja. Aisha anataka kwenda mahakamani.
Yaani kivipi? Kivipi dada?
Aisha anataka Dr. Liam atoe ushahidi endapo atanipeleka mahakamani. Liam ni kama vile anani blackmail. I'm pretty sure yeye na Aisha ni lao moja.
Kwa nini ufanye hayo yote?
Wewe huoni kama Zena amepanga njama mimi nidhalilike? Eh? Huoni hilo?
Yaani unajua kabisa kulaumu hapo sio Zena. Ila unafanya makusudi tu.
Nitakapomkamata Zena ndio watatajana na Melissa. Yaani sitaki ujinga mimi kabisa. Sitaki ujinga.
Naomba tulia. Mimi ni mumeo. Acha pupa tafadhali.
Wewe unanidanganya tu. Mimi kuacha hili swala nina mambo mawili tu.
Nakusikiliza.
Jambo la kwanza, kaa mbali na Zuu. Yaani iwe marufuku kabisa kukutana naye.
La pili,
Nataka unioe haraka haraka. Sawa? Na ndoa yetu iwe kubwa na nzuri.
Liam anataka turudiane na ndo sharti namba 1.
Makubwa haya. Yaani hadi nachoka kiukweli.
Sharti namba 2, Aisha amemwambia Dr. Liam wewe mbali na Jafari ndo atashindwa kwenda mahakamani.
Hata sijui niseme nini. Mbona wako hivi? Kweli jamani?
Nimechanganyikiwa Zuu. Sijui hata nifanyeje mwenzako.
Pole sana. Naomba unipe muda nitafakari, maana hadi kichwa kimejaa mwenzako.
Hata hamu ya kwenda kazini imekata.
Lazima ikate na kuelewa mno. Ila huyu Liam huyu, mbona Mswahili hivi?
Najizuia kumchukia, lakini sielewi mwenzako.
Mbona unijibu sasa? Shida nini?
Unataka nikujibu nini tena hapo? Wewe tayari uko ndani. Unaishi na mimi. Wasiwasi wako ni wa nini tena hapo?
Yaani wewe unaishi na mimi tu, lakini sina tofauti na Kimada. Unatakiwa unioe Jafari, sawa? Niwe halali yako.
Sawa, nitafanya hivyo. Ila naomba usimsumbue Zuu tafadhali.
Wewe timiza kwanza ya masharti yangu, sawa? Afu utaona kama mimi nitamsumbua.
Nimekuelewa, naomba niende kazini sasa.
Hapo mimi na wewe tena hatuna kesi. Wewe nenda popote pale unapopataka.
Jafari, una nini? Mbona uko hivyo mpenzi wangu?
Mimi sio mpenzi wako Melissa, sawa? Alafu natakiwa ujue mipaka yako kwangu.
Come on, najua mipaka yangu. Alafu kwani mwanaume na mwanamke akilala pamoja stari ni wapenzi au?
Ilikuwa ni zamani, lakini naomba usijisaulishe na hilo.
Na vipi kuhusu juzi, mbona ulikuja? Au ulikosea njia ndo maana ukaja kwangu usiku kulala?
Oh, sikuwa mimi yule. Alafu nashukuru yani sikulala pamoja na wewe.
Sawa, ila kumbuka tu ahadi yetu Jafari, tafadhali. Jafari, usiponioa ahadi itakutafuna milele hii.
Past is past. Na nilikuwa mdogo, najua hilo.
Mwanao kawa mkubwa sana. Nimlete au utatelekeza ahadi yetu?